Na itakuwa si vibaya mada hii tukaanza na mama yake, ndugu ya mama yake Jabir bin Abdillah, yule ambaye alikuwa katika eda na shamba lake laharibika, shamba lake la mitende, akataka kutoka kwa ajili ya kufanyia kazi shamba lake, kukata mitende yake. Mmoja katika jamaa akatokea akamwambia, usitoke. Mama yule akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia habari ile. Mtume akamwambia, ukhruji fajuddi nakhlaki la'allaki an tasaddaqi au taf'ali khaira, kwamba toka wakatie mitende yako, huenda ikawa kwako, huenda wewe ukatoa sadaka au ukafanya kheri yoyote kutokana na kazi hiyo. Hapa tunapata kitu Uislamu na mwanamke. Unajua watu wataalamu wa hizi wa gender equality, yani usawa wa kijinsia, maeneo wanaogusa ni matatu kuonyesha kwamba mwanamke na mwanamume wapate haki sawa. Mojawapo ni resources, mali, umiliki, lakini la pili ni fursa, opportunity, na la tatu ni benefits, faida. Utaona hapa kwamba mwanamke huyu anamiliki shamba. Hapa tayari tunapata kwamba Uislamu na mwanamke haukatazi mwanamke kumiliki, jambo la kwanza, lakini pia haikatazi basi mwanamke kufanya kazi. Ndio sababu katoka kaambiwa atoke na Mtume sallallahu alaihi wasallam aende akafanye kazi, na kazi yenyewe ni kazi itakayompatia natija. Tena natija ile Mtume sallallahu alaihi wasallam akaizungumza vizuri kwamba huenda wewe ukatoa sadaka kutokana na hilo au ukafanya kheri yoyote. Huu ni msingi wa kwanza kwamba Uislamu unaruhusu mwanamke kumiliki. Pia Uislamu unaruhusu mwanamke kufanya kazi. Inajulikana katika historia kwamba yale ambayo yalikuwa hayafai katika sheria, Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa kabla hajapewa utume, Mwenyezi Mungu alikuwa anazuia mambo hayo. Mwenyezi Mungu katika mambo aliyotakatisha mtume ni yale ambayo hayakufaa katika sheria au hayafai katika sheria ya Uislamu kufanyika. Tutafakarini kwa pamoja Bi Khadija ambaye ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla mtume hajapewa utume, tumtafakari kwamba ni mwanamke tajiri. Lakini la pili, tutafakari kwamba Bi Khadija alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa. Lakini la tatu kwa Bi Khadija, tutafakari kwamba miongoni mwa aliowaajiri katika kazi zake alikuwa pia ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi hii Bi Khadija anaweza akawa ni kielelezo kikubwa, na huyu Khalid Jabir bin Abdillah ya nafasi ya mwanamke katika Uislamu. Kumbe bwana, Uislamu haukatazi mwanamke kuwa tajiri. Mke wa Mtume alikuwa tajiri, lakini mwanamke hakatazwi katika Uislamu Biashara ni kazi, lakini hakatazi kufanya maamuzi. Ndio hiyo wanaita opportunity, access to resources, opportunities and benefits. Kwa hiyo katika opportunities, Uislamu haukatazi mwanamke kushughulika kwa ajili ya maisha yake. Muhimu tu kwa wanawake, ikiwa reference ni Bi Khadija, basi ifahamike kwamba katika huu ulimwengu hajapatapo kuwapo mwanamke bora kama Bi Khadija, bora kwa tabia, pamoja na kufanya kazi mwanamke, lakini lazima mipaka ya kisheria ichungwe kama alivyochunga Bi Khadija mpaka akawa ni mwanamke bora katika huu ulimwengu. Ubora wa mtu bwana si maumbile, ubora wa mtu ni tabia. Bi Khadija pamoja na kwamba anasifika kwa uzuri wa ajabu, nasema wenyewe ndani ya sura min ayati sahabia, Bi Khadija alikuwa ni mzuri akienda na akirudi, akisimama mzuri, akikaa mzuri, akilala ni mzuri, akiamka ni mzuri, akicheka ni mzuri, akinuna ni mzuri, akisema ni mzuri na akikaa ni mzuri. Lakini pamoja na uzuri wote huo haukumfanya awe mshenzi. Alifanya kazi, alikuwa anatoka katika kazi zake akisafiri kweli, lakini akichunga ustaarabu wa mwanamke. Nimalize na mpiganiaji haki maarufu wa haki za wanawake katika dunia aliyekuwa akiitwa Annie Besant. Huyu ni champion of women rights. Alikuwa katika watu watakaoandikwa, watakaoendelea kuandikwa duniani, mabingwa wa haki za binadamu. Huwezi kumwacha Annie Besant. Mwaka 1930 baada ya kusoma sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwaka 1930 aliandika kitabu The Life and Teachings of Muhammad. Mbele akajiwekea mabano akakiita madarasa. Kwa nini aliandika kitabu? Aliamua kumtetea Mtume katika haki za wanawake, kujibu wanaosema vibaya Mtume na wanaosema vibaya Uislamu kuhusiana na haki za wanawake. Akasema it's impossible, ndani ya kitabu hicho rejea, it's impossible for anyone who studies the life of a great prophet of Arabia, who knew how he lived and how he wrote, to have nothing but reverence to this great prophet of Arabia. Asema haiwezekani kwa mtu ambaye kamsoma kwa makini, watu wa lugha wanajua, nikizungumzia lugha ya Kiingereza, studies, kumstudy mtu ni kusoma kwa undani, kwamba haiwezekani kwa mtu ambaye kamsoma kwa undani Mtume sallallahu alaihi wasallam akajua namna gani aliishi, akajua kitu gani alifundisha. Asema kwa mtu ambaye ana sifa hizo, to have nothing but reverence to this great prophet of Arabia. Hawezi kuwa na zaidi ya utiifu kwa bwana huyu mkubwa Mtume Muhammad. Nikaona huyu kaendana vizuri kabisa na Jaafar bin Hasan bin Abd Rasuli bin Muhammad bin Abd Karim Al-Madani Al-Madani Al-Barzanji, ambaye walillahi alhamd aliwahi kuwa mufti wa Madina bwana huyu kwenye Maulid Barzanji. Pigia mstari hapo, mtu mpaka kupata umufti wa Madina, Madina ile ile ya Madina, si hii Madina ile, Sisemi majina hii haina maana, lakini zingatia ni majina ya watu sawasawa. Kawamuti asema fatuba fatuba liman kana ta'dhimuhu sallallahu alayhi wasallam ghayata maramihi wa maramahu. Hii fatuba utaona kwamba ni sawasawa na kule kusema reverence. Reverence ni utiifu wa hali ya juu. Anasema alisoma Mtume vizuri, hawezi kuona chochote zaidi ya kutii. Ndio akasema kheri nyingi sana ni kwa yule ambaye imekuwa kumwadhimisha kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam ghayata maramihi wa marmahu, ndio mwisho, ndio ukomo wa matakwa yake na malengo yake. Kwa sura hiyo tuhitimishe na maneno haya. Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 195 sehemu tu, inni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin au untha, mimi sipotezi bure, siachii bure amali ya yoyote aliyefanya miongoni mwenu, awe ni mwanamume au mwanamke. Uislamu na mwanamke, Uislamu umempa haki sana mwanamke. Nimegusa kidogo hivyo, ninajua mashehe zetu, mashehe zangu watakuja kufafanua zaidi. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.